Wewe unajuaje kama haoni? Kama anatuigizia?
Mimi mwenyewe kwa mikono yangu nilihakikisha mpaka nimempofua macho. Sasa unachogopa kitu gani? Wewe twendeni ndani, tuko salama, jiachie. Yaani fanya kama vile uko kwako. Twenzetu.
Naomba kwa leo nisamehe, sitaweza kuingia huko ndani. Nafsi yangu imegoma kabisa. Hata kuingia tu hapa ndani, nahisi nimeshafanya kosa. Sitaweza kuingia chumbani kwako na kufanya hilo unalotaka wewe. Tutafanya kwa wakati mwingine.
Sasa unaondoka kweli? Yaani kuna mwana mwingine kama wanawake ni mioga.
Radhi ya mama ndiyo baraka ya maisha. Ukimpoteza mama, unapoteza nuru ya dunia. Radhi ya mama ni mlango wa rehema. Ninakuomba mama, unisamehe mwana wako. Ah, ah. Nilipofungua macho nikachelewa.
Ee Mungu Baba, nakuomba msaidie mwanangu. Umwekee mwanga pale palipokuwa na giza. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio tegemeo langu. Naomba msaidie mtoto wangu, umkinge na mabalaa, umwekee mwanga pale palipokuwa na giza. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio tegemeo langu. Mwepushe na kila kitu. Asante Mungu kwa yote.
Mungu saidie kidogo. Vipi, ushaniandalia breakfast?
Hapana, bado ndio hivyo nachamka.
Sawa. Na vipi mama jana usiku alikula?
Mama chakula nimempelekea lakini hakula. Nafikiri atakuja.
Sijui mama siku hizi ana nini. Na unajua anaumwa, anatakiwa ale. Sasa wewe endelea kuniandalia breakfast. Mimi ngoja nikazungumze na mama. Sawa.
Sawa.
Mama, tangu asubuhi umepata chochote chakula hapa ndani?
Sijatia kitu chochote tokea asubuhi.
Pole sana mama, lakini usijali. Mwanao katika hangaika hangaika zangu nimepata chochote kitu hichi, nimekuletea ili uweze kula.
Ah, kweli?
Ah, mama, subiri. Sijafungua. Subiri.
Kwa nini umeingia huko?
Mama alikuwa na njaa sana, hivyo nimemletea chakula aweze kupata chochote kitu.
Nisikize nikwambie Brandon. Hii sio nyumba yako na huna mamlaka yote ya kuingia kila chumba unachokitaka wewe.
Madam, ngoja kwanza. Kiukweli kama mtoto wa kiume nakuwa na wasiwasi sana. Alafu hii inakuwa sio sawa. Yaani inawezekana vipi kila siku nakuwa napata ujasiri kuja kwenye kitanda cha mwanaume mwenzangu?
Hebu acha mambo ya kitoto ujue. Ujue mtu mzima sasa hivi. Hivi ina maana mimi nikulete humu ndani afu kuwe hamna usalama kweli? Anakuona nani? Nishakwambia humu ndani hamna mtu yoyote. Njoo tu enjoy, tuwe raha. Sasa unaogopa ogopa nini?
Mwisho wa siku nyinyi ni watoto wa kike tu. Mkiwa mnataka jambo lenu mtafanya lolote lile, tena kwa kujiamini. Haya, vipi kuhusu mimi?
Nishakuelekeza yule mama haoni. Yaani mama nihakikisha kabisa nimempofua macho, nimemwacha. Kwa pale haoni chochote kama tukiingia ndani. Hatujui kama ni wewe.
Ina maana yeye kumbe ndo alifanya mama kuwa kipofu eh?
Huyu ni mama yangu na humu ni chumbani mwake. Hivyo sioni kama kuna ubaya mimi kuja kumuona mama yangu. Sijui umenielewa?
Brandon, jukumu la mamako kula, kuangaliwa, maangalizi yote yananihusu mimi na sio wewe. Na usije ukajiingiza kwenye mambo yangu, utakuja kujuta kunijua.
Shemeji. Sasa nini unakifanya hichi shemeji? Mama, usilie mama. Hizi ni changamoto tu ndogo katika maisha. Na siku zote nyakati ngumu huwaga hazidumu mamangu. Mwanao anapambana sana kwa ajili yako. Nakupambania sana mwanao mama. Naamini ipo siku Mungu atanifungulia milango. Mungu atanifungulia milango ya mafanikio na utaishi maisha mazuri mama. Utaacha kunyanyasika. Najua hali unaipitia. Naelewa mama yangu. Pole mama. Pole sana mama yangu.
Naye kujichekelesha tu.
Lazima nijichekeleshe kwa sababu leo umenipa vitu vyangu, nimeenjoy dawa.
Toka hapo. Alafu unajua kwamba madam unanipa taabu kila siku kuanza kukusifia unajua. Kila ninapokutana na wewe lazima nikutane na vitu vipya. Hadi najiuliza umeninuia mimi mtoto wa watu nifie huku mjini. Kuna namna kama unakuwa unanitengeneza wewe.
Sasa nisipokupa nitampa nani? Maana yule mwingine show hata haziwezi. Kwa kama hivyo nikutana na wewe, anakupa vitu vyote.
Yaani sasa hivi na glow yani safi safi.
Ikiwezekana unaweza kuzamia kwangu kabisa mazima.
Alafu sikia, mimi ile picha inanikera sana, utoe pale.
Usijali. Picha hiyo haizui chochote kile.
Sio wako kujivimbisha vimbisha utoe picha ile jamaa na wewe pale. Kila mimi nanitia wivu. Tuende huko.